MC kindly. MC.
Raila, Raila.
Erokamano. Wadoguru chien. Wadoguru chien.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa ODM sasa hivi wako kule kwenye uwanja wa Raila Amolo Odinga Stadium, Homa Bay County, ambapo kuna mchuano mkubwa unaendelea sasa hivi, mchuano wa Mashemeji Derby kati ya Gor Mahia na AFC Leopards. Maelfu ya wananchi wamefurika hapa siku ya leo ili kutazama huu mchuano mkubwa ambao unafanyika ndani ya hiki kiwanja cha Raila Amolo Odinga. Lakini watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi na maofisa wengi wa polisi wako ndani ya hiki kiwanja cha Raila Odinga siku ya leo kuhakikisha kwamba hakuna fujo yoyote ambayo itatokea, kwa sababu mara mingi tumezoea kwamba wakati kuna Mashemeji Derby huwa kuna vita ambazo zinatokea kati ya wale mashabiki, wanaanza kuzua fujo, wanaleta hali ya ghasia pale ndani ya kiwanja. Na siku ya leo wakati Raila Amolo Odinga yuko hapa, ni lazima kuwepo na ulinzi wa kutosha. Ni lazima hawa maofisa wa polisi waweze kuwadhibiti hawa Wakenya ambao ama mashabiki ambao huenda wakazua fujo hapa ndani ya hiki kiwanja cha Raila Amolo Odinga siku ya leo. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi kwenye ule uwanja wa Raila Amolo Odinga kule Homa Bay County, ambako huu mchuano wa Mashemeji Derby unaendelea sasa hivi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaonyesha vile hali ilivyo, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumekuja hapa kwa mradi hii ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja ya mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida tano. Haki ya kibinadamu ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. Tatu, haki ya malazi. Nne, haki ya afya njema.
Tano, haki ya elimu. Sawa sawa. Haya ndio maadui matano ambayo tunapigana nayo. Ndio sababu serikali imeingia kwa hii mpango ya Affordable Housing Program. Sawa Jothurwa? Sawa sawa. Ndio sababu sisi hapa tumepeana hapa ekari 5 kwa serikali ijenge manyumba kwa wananchi wetu. Lakini kutakuwa na miradi ingine hapa, shule itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, na kutakuwa vilevile na viwanda hapa. Sawa sawa Jothurwa? Mnanielewa vizuri? Sasa halo, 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 sisi tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali ingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Baba, endelea siendelee? Endelea siendelee? Endelea siendelee? Kwa jothurwa, jothurwa, uwinjo maber. Nawacho ni jothurwa ni wang'eyo kuma wadwa dhiye. Wang'eyo kuma aye, wang'eyo kuma wantie, wang'eyo kuma watimo nadi, wang'eyo kuma watimo nadi. Joluo nowacho, agolo ngero moro. Joluo.
Kwa upande mwingine, naye Raila Amolo Odinga anaendelea kumuunga mkono William Samoei Ruto na kumsaidia kuzitimiza zile ajenda zake ama ahadi ambazo alikuwa amewaahidi wananchi. Hii wiki imepita, watazamaji wangu, kuanzia siku ya Alhamisi, William Samoei Ruto amekuwa akifanya ziara zake za maendeleo ambazo alizianzisha kule Kisumu, akaelekea pamoja na kule Homa Bay. Hatujui ni kwa nini hakuelekea maeneo kama kule Siaya ambako ni kwa gavana James Orengo ambaye amekuwa akipinga sana hii broad based government. Lakini kwa sasa hivi, watazamaji wangu, viongozi wa ODM hasa wale viongozi wakubwa wanazidi kurudi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kumsifia William Samoei Ruto. Hatujui kama ilikuwa inafanyika tu hivyo kwa sababu walikuwa wanataka maendeleo ama wataendelea kumsupport mpaka mwaka wa 2027. Lakini kwa sasa hivi, watazamaji wangu, bado Raila Amolo Odinga anaendelea kusisitiza kwamba ataendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto mpaka pale mwaka wa 2027. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa narudi vipunde ili niendelee kuwafahamisha, na kuna ripoti ambazo pia mtazamaji wangu nimekuandalia siku ya leo, ripoti za Kithure Kindiki ambaye uongozi wake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza umeanza kuyumbayumba. Wanasheria zaidi, vikundi vya Wakenya wanaelekea mahakamani wakitaka mahakama imuondoe huyu Kithure Kindiki, alafu hiyo nafasi yake irudi kwa Rigathi Gachagua. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.